Hey guys, how are you? Hope you're doing okay. I'm also doing fantastic. Welcome back again to Cyntah's Corner. Like the video, subscribe, and remember to turn on the notification bell. So to my new subscribers, welcome and feel at home. To my return subscribers, guys, thank you so much for the support. I'll always appreciate you guys. Yeah, I don't take your support for granted, and I'm happy, guys. Road to 10K subscribers. So let's get straight to the video, because we ni moto. This is fire. Hey. Kuna this lady amejitokeza and na ameexpose Tash vibaya sana. Kumbe Tash hata si yule bibi tulikuwa tunaambiwa sijui alipass, ama yule mwenye tulikuwa tunaambiwa ati ako na watoto huko. We, huyu jamaa hata Father Abraham alikuwa better. Huyu ule jamaa anazalisha akitoka, anazalisha akitoka. We, kumbe hata Betty alikuwa fourth baby mama. Na wote wanamu expose ni mababy mamas wake. Guys, yo. GA Safi sana.
And Oakland.
Mnatuletea umbea after umbea. Na nyinyi watu mkiletewa umbea wachaneni na mambo mengi ati oh, we Shiruni nini umelipwa? Amelipwa na nani? Ni ukweli mnataka au mnataka kukaa hivyo? Anyways, wenye wanataka kusikia watasikia, wenye wataki. So this lady, na mkitaka guys, mkitaka evidence, endeni kwa Shiro wa GP. Ni vile sasa hiyo nini wanaileta na Kikuyu, and you know si kila mtu ambaye ni Mkikuyu, but kwa kutranslate si vibaya, nitawaambia kitu alikuwa anasema, but sitaweka the video. Yes, ingekuwa Kiswahili ningeweka. So sorry. So this lady alikuja akasema Tasha kuna watoto wengi kwenye anaenda anazalisha, akitoka huko anazalisha. So alafu tabia yake, by the way, amemu expose vibaya sana. Amesema Tash yeye utafutanga wale ladies wamejibuild, wale ladies wako na pesa mado. Wale ndo wanawake wako na pesa pesa, unajua pesa, anaenda anajikalisha kule, na hata enda ati akufanyie nini, ati akujengea ama akufanyie nini. 'Cause guys, nilikuanga najiuliza hii swali, ile nyumba ilikuwa ya Betty. Huyu jamaa akakuja akaingia kwa ile nyumba akakaa pale na akarelax like mwanaume genuine ama mwanaume mwenye a real man apaswi hata kukuja kwa nyumba yako hata kumaliza hapo wiki nini ati amekaa kwako. Mwanaume mreal ufeeling like yani anaonanga like hapana, sipaswi kukua hapa, napaswa at least juu nimekaa kaa hapa hizo siku nirudi kwenye nilikuwa nikae ni mimi mwenyewe nijipanga, ama niende nitafute nyumba tuhame. Unaona, huyo angekuwa mwanaume alikuwa mgenuine mreal, after amekuja kwa Betty angemjengea kwake, Angemjengea na angemtoa kwa ile nyumba. But what happened? The guy was comfortable. And guys, I think through history ya Shiro, it's like ana create awareness to ladies bana. Najua hata hii information haitafikia tu Wakenya pekee, hata kule kwenye anaishi, si kuna Wakikuyu wanaishi na huko ama nini nini. And be warned guys, hii ni awareness wana create. So kama wewe unajua pale we ni mwanamke umejiweza, uko na pesa zako, usikubali kudanganywa na rangi. Hii rangi isikufunge macho. Kwa sababu mwanaume ni kama ni dangerous. Kulikuwa kunasemekana that ati Tash haizi toroka child support huko US. But guys, he, huyu mama amelipua mambo mingi. Watu si walikuwa wanasema hata akose sijui kusaidia watoto wa Betty huko US ana support wengine. But we, mwanamke amesema kuna venye unaweza ondokea. Yes, amesema ako under that. But atimizi hizo majukumu. Alitoroka huko kuja Kenya 'cause kama hufanyi kazi Government itakuwa na nini mahali pa kukata hiyo pesa. So yeye kazi yake ni kutafuta wanawake, anawakunywa, anawakula, anawakamua pesa. Milking, money milking, eh. Hiyo ndio imekuwa kazi yake. So huyu jamaa amekuwa akisurvive hivyo. Hivyo ndo amekuwa akisurvive. So hata hii pesa ilinasemekana Mama Betty alikuwa anamexpose akidaisha that ati alichukua hizo ma 16 million akaenda sijui akabuy matruck huko US. Hiyo story ni ukweli. Kwa sasa kama kazi yake ni hiyo, mtu afanye kazi. Mimi alikuja tu kupumzika, eh? Na wanda hata alikimbiza hiyo mambo na walikuwa wamefanya ni ruracio ama walikuwa wamefanya nini? Haraka haraka ndo sasa apate mahali pa kusettle vizuri, stress free, kwa nyumba ya mwanamke mwenye yenye analipa, yenye anajilipia yeye. Sijui wanawake tunakuwa tumefungwa macho kwa nini? Hata mwenye mna date, tafadhali don't allow mwanaume akuje mwanze kuishi kwako. A real man, a gentleman anapaswa akikuja akutembelee, akiamua muishi pamoja, at least akutoe kwenye ulikuwa unaishi, akwambia hapana, sasa beba vitu zako ama uza vitu zako twende tukaishi kwa nyumba yenye nime rent ama yenye nimenunua. But hiyo maneno ati mtu anakuja kukaa kwako, hai make sense. Hai make sense. Eh? Oh. Utashi huu ni mtu wa kuogopwa sana. Enyewe Shiru, not Shiru wa GP, Shiru wa Oakland anasaidia wanawake wengi sana kwa sasa kila mtu ame create awareness all over. Kila mtu ako aware huu ni mtu wa aina gani, nini zake, wale watu wana target and kila kitu. So kama wewe ni mwanamke ambaye uko na pesa, you are at risk. Uweza kufungua macho utajipata umeingia kwa hii mtego. Na najua wanawake wengi guys wanachanganyangwa tu na hii rangi. Ukiangalia tu hivi una feel yes, eh? Unaona venye sasa watu watakuwa na kuona yeye, unajua kuchoose. Kumbe umejiletea shida kwa nyumba yako, eh? Umejiletea mkamuaji ambaye atakukamua kumaliza kwa nyumba yako na akuache. Hata mjiulize swali ni kwa nini huyu jamaa ameishi na Betty hizo miaka zote hataki kumzalisha. Kwa anajua huku nyuma akienda kwa mwanamke anaacha mtoto, akienda so watoto ni wengi. So hataki pia ajiongezee majukumu mengine ya watoto. Red flag, mwanaume ambaye hataki mzae. Kisha maliza na mwanamke 2 years and hakuna mtoto, hakuna dalili na mko sawa. Hata huyo mwanamke unapaswa kujiuliza swali. Ni nini huyu hataki? Kuna nini? Na maybe hata hao wanawake wote, maybe hata huyu Betty hakuwa anajua, maybe alikuwa anajua mmoja tu. Na cause nilisikia ule mtoto watu walikuwa wameanza kusema ni wake, ati pia huo ni wa Tash. Mambo ni mingi. Mambo ni mingi, but Shiru wa Oakland. Sijui mbona Shiru wa GP ameniingia kwa akili. Shiru wa Oakland, endelea na kazi unafanya. So guys, that is it. Let me know what you think down in the comment section. Share the video, turn on the notification bell for more videos. Till next time guys, bye bye.